Kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga imeonyesha kuwa makini sana kwenye suala la usajili, hali iliyopelekea watu kubaki midomo wazi, hawaeleweki nacho. Yanga ambao hawakuwa na hali nzuri kiuchumi kwa msimu uliomalizika wameshtua baadhi ya wadau wa soka kutokana na timu hiyo kushusha mashine za nguvu kutoka nchi mbalimbali. Sasa fahamu kwa nini Yanga wamefanya usajili kwa kishindo kikubwa. Kwanza, ubingwa wa TPL. Klabu ya Yanga inajipanga vyema kabisa kurejesha kwa kishindo ubingwa wa TPL katika msimu ujao. Yanga ina malengo ya kurejesha Jangwani ubingwa wa TPL ambao kwa misimu miwili mfululizo umeshikiliwa na watani zao Simba Sports Club. Kufuatia hatua hiyo, Yanga wameendelea kuifanya kazi ripoti ya kocha Mwinyi Zahera ambaye aliahidi anataka kukisuka upya kikosi hicho cha wanajangwani. Sababu ya pili ni upana wa kikosi. Msimu uliomalizika Yanga walikumbwa na tatizo la kukosa upana wa kikosi kutokana na kukabana kwa ratiba ya ligi. Timu zilijikuta zikicheza mechi nyingi ndani ya siku chache. Hali hii iliwaathiri sana Yanga na kuelekea kupoteza mwelekeo. Kwa mfano, eneo la ushambuliaji, Yanga ilikosa mbadala wa uhakika, hivyo ilijikuta muda mwingi inamtumia Heritier Makambo, hali ambayo ilikuwa tofauti kwa watani zao Simba. Kocha Mwinyi Zahera kaliona hili na kaamua kujipanga mapema ili kukabiliana na hali hii kwa msimu ujao. Sababu ya tatu ni kutoa mataji. Msimu uliomalizika Yanga hawakufanikiwa kutoa taji lolote lile, hali iliyopelekea kocha Mwinyi Zahera kusuka kikosi upya ili kujipanga na msimu ujao. Yanga ilishiriki Mapinduzi, FA pamoja na Ligi Kuu, ambapo timu hiyo kutoka Jangwani ilikosa kutoa taji lolote katika michuano yote hiyo iliyoshiriki. Sababu ya nne ni kukamilisha usajili kwa wakati. Baada ya ligi kumalizika, klabu nyingi zimekuwa zikichuana vikali kuwania saini za wachezaji mbalimbali. Hivyo kufuatia hatua hiyo, klabu ya Yanga wameifanyia kazi kwa wakati ripoti ya kocha wao Mwinyi Zahera. Yanga imetumia pengo hili kutokana na nyakati hizi timu kibao zinasubiri michuano ya AFCON imalizike ili zifanye usajili. Sababu ya tano ni nafasi ya kudumu michuano ya kimataifa. Kufuatia Tanzania kupeleka timu nne michuano ya kimataifa, Yanga wametumia fursa hii pia kuongeza nguvu ya usajili ili kujihakikishia nafasi ya kudumu katika michuano ya kimataifa. Yanga watakuwa sambamba kabisa na Simba Sports Club wakiwakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa. Hivyo watakuwa na jukumu la kuiwakilisha nchi katika michuano ya shirikisho Afrika. Sababu ya sita na ya mwisho ni kuleta hamasa kwa mashabiki. Msimu uliomalizika Simba ilionekana kuwa na mashabiki wengi wanaofika uwanjani kushinda watani zao Yanga. Upande wao Yanga, mahudhurio ya mashabiki wake yalikuwa chini sana. Kocha Mwinyi Zahera akaliona hilo na kuamua kufanya usajili wa nguvu ili kujenga imani ya wanayanga kwa timu yao ili waweze kujitokeza kwa wingi zaidi uwanjani kama wale mashabiki wa Simba wanavyofanya. Haya bwana, kwa hiyo usishangae sana kuona ni kwa nini Yanga wamefanya usajili kwa kishindo kikubwa, kwa sababu wamefanyia vilivyo. This time Yanga lazima iwe ya moto. Wewe unaonaje kwa mtazamo wako? Unaweza kutuambia maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo. Mimi jina langu naitwa Neija Morris kutoka hapa Swahili Media. Asante sana kwa time yako, naendelea kutufuatilia hapa hapa.